To be back in Kenya.
Inapendeza kwamba tumerudi tena Kenya.
We started holding meetings like this back in the late 70s,
Picha basi kidogo.
Tulianza mikutano kama hii kule miaka ya 70
and we're glad to be back.
na sasa tumefurahi kwamba tumerudi.
Wewe. Mungu akubariki sana.
This is called a Faith and Healing Crusade.
Nafurahi kukuona. Tumezoea kuwaona YouTube, tunawafuatilia.
Huu ni mkutano wa Injili wa uponyaji na amani, imani.
Leo nimekutana na wewe. Basi Mungu akutendee mazuri, akuonekanie.
So tonight, before we leave this field, which will be in about an hour,
Nimefurahi sana mtoto wangu, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Mungu akutendee mema pale palipofungwa pakafunguliwe.
Leo kabla hatujaondoka kwa lisali moja lijalo,
we want to pray for your healing.
Mlango wa baraka uliong'ang'ana ukapate kuwa mwepesi na ukafunguke kwa jina la Yesu.
tungependa kuomba kwa ajili ya uponyaji wenu.
Amen.
God is going to move supernaturally.
Okanga.
Mungu atatembea kwa mtembeo mkubwa,
Sasa najua jina lako kabisa.
He will accomplish great miracles
Nakujua, nakufuatilieni sana.
naye atatenda miujiza mikubwa
Bunge la Wananchi
here tonight.
hapa usiku wa leo.
Rose, karibu Kenya.
Asanteni.
Kuna kijana hapa anaitwa Usiku wa Manane anasema
We all
Usiku wa manane yuko.
ulimuimba.
to accept Jesus as your Savior
Akija mlete. Akija usiku wa manane mlete.
Mkubali Yesu
Na pia kuna Omosh 1 hour hapa.
and be born into the kingdom of God.
Na pia kuna Omosh 1 hour hapa.
uwe katika
Omosh.
Nitafurahi sana.
ufalme wa Mungu.
Omosh. Omosh.
Barikiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya!
Omosh.
Now, we have a couple of other things that we want to give you.
Amen, amen, amen. Laka umekuja. Tuko na pastor hapa
Bamwini ye.
Sawa.
You see, I have a relationship with Almighty God.
Guardian. Safi. Orie bwana. Okole kasi ndai bwana. Kasi ndai.
Mimi nina uhusiano na Mungu mkuu.
He chose me to come here, among other things, and minister to you.
Rose anakuita. Rose, Omosh ndio huyu.
Alinichagua nije hapa kati ya mambo mengi ili nikuhudumie.
Yangu wana Ruto siku hizi.
We have a full 2-year Bible school
Na tuna chuo cha Biblia ambacho kinachukua miaka 2
Naingia wapi?
that we have established here.
ambayo tumeweza kuanzisha na kuzindua hapa.
Bishop Benson, or Apostle Benson,
Mtume Benson
has had a school at his church for a number of years.
Wimbo mmoja ya
amekuwa na chuo hicho katika kanisa lake kwa miaka kadhaa,
We were just here last year
na mwaka uliopita tulikuwa tu hapa,
in March
ilikuwa ni mwezi wa 3,
and graduated 90 students.
na tuliweza kuhitimisha wanafunzi 90.
Now, before we're done here tonight, I would like to put this sheet of paper in as many hands as possible.
Asante.
Masomo ya miaka 2
That is conducted online.
ambayo inafanyika kwenye mitandao.
You can use your phone
Unaweza ukatumia simu yako hata kuweza kujifunza ama kusoma.
to take classes. So we would like to hand as many of these out in a few minutes
Na hivyo basi, kwa dakika chache zijazo tutapeana makaratasi haya
as is possible.
kama iwezekanavyo.
And we're going to walk.
Na pia kuna vijikaratasi kingine ambacho tutakupa kitakusaidia katika kutembea kwako kwa maisha ya kiroho.
Amen.
When you accept Jesus as your Savior,
Unapomkubali Yesu kama Mwokozi wako,
He has also provided.
pia amefanya na njia ya hilo kuweza kutimia.
Amen.
You can prosper and grow financially in the Lord.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Unaweza kufanikiwa na kukua hata kifedha katika Bwana.
Asante, naendelea kuongea. Asante.
If you're not doing that well financially,
Nimefika, asanteni sana, mmenipokea muda wote mmenipokea.
Na kama hauendi vizuri katika hali ya kifedha,
Tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kuwaombea kabisa.
God has provided a way
na Mungu amefanya na njia
for you to believe your way out of it.
Tunaenda kuwasalimia.
ili uweze kuamini hata uweze kufaulu.
Hatuna ubaya, sisi ni watoto wa mmoja, si ndio?
Hallelujah.
Haleluya!
Mbona huwezi shiriki na watu wengine?
And we will also pray with you tonight
Sisi ni ndugu zenu na ninyi ni ndugu zetu kabisa.
Na pia tutaomba pamoja nawe usiku wa leo
Karibuni Tanzania pia kwetu.
to receive the baptism of the Holy Ghost,
Amen. Asante sana.
kuweza kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
Amen. Amen.
which is an invitation.
1 hour.
yaani katika ule ukarimu wako,
Huyu sasa sasa tunaweza kaa na yeye.
He'll take up residence in you
Anakuwa na tabia mzuri siku hizi.
naye ataishi ndani yako
and work through you,
Siku hizi umeokoka.
na kutembea na wewe,
Sasa ulisema umekuwa Abdullahi.
giving you a purpose
akikupa makusudi
Kwa ile kwa hii ingine, lakini
and a destiny
na maisha ya hatimaye
Lakini Omosh venye huyo Omosh
in the kingdom of God.
katika ufalme wa Mungu.
anageuka ni haraka sana.
Now, we intend to hand out as many of these as possible.
Na bado leo asubuhi wewe ni Abdul, jioni wewe ni Pastor Omosh wa Abdul Friday.
Pia vijikaratasi hivi tutapeana vingi iwezekanavyo. Haleluya.
This is Isaiah.
Na mkalimani anaitwa Isaya,
Na kupiga naye picha. Haya sawa.
He's my interpreter tonight.
ndiye mkalimani wa jioni ya leo.
Asante.
Years ago, I knew a little bit of Swahili,
Guardian Angel, unajua wewe umeunda pesa.
Miaka iliyopita nilikuwa nimejifunza Kiswahili kidogo,
Uleta kitu pesa nayo niko nayo kama mstari ya mtende.
but it's kind of slipped away from me.
lakini katika ile Habari
Sasa saa 10 ni kitu ya mtu kutembea nayo.
Sio mimi ndio ya chini mimi.
No idea what he's saying.
Naomba hiyo.
Niombe pesa ya kiheshima.
Kama ngapi? Patie 500,000 sasa.
Ah, hiyo ni sawa sasa. Leta hiyo simu tuangalie.
Simu iko wapi?
Dependable.
Nafikiria uko serious uko
Hey, kupatia 500,000 na hujaokoka.
His mouth
Mimi nampenda Yesu.
Utakunywa pombe pesa ikuue.
Hii safari Hapana,
Sasa ikuwe nimeua mtu wa Mungu.
Ya kile neno la Mungu linasema.
Now tonight I want to, first of all, concerning your salvation,
Na jioni ya leo kwanza kuhusiana na
Ase onyala bindu byene binyala khwikholekha imberi wawo aule.
I want to tell you about a story
Ulimo mutoko musoro kwa.
that is in the Bible Lakini ndakhuleshera eshindu
ambayo inapatikana kwenye Biblia ambayo ilifanyika na
Ese ndenya khubwao.
Mbara khandi wenye khuwekho eshindu khandi oli nende haraka.
Yesu.
Muda.
Ilikuwa ni miaka yapata 2000.
So I'm going to Owosie Nuru yenye eshindu lwangu lwangu.
Khubise byaye.
Nani buda omanye khuno nokhutrenda bolakho sa khupasa shindu shili khutrenda khuno.
It will work better. Wekho 10,000.
Mbekho.
10,000. Okay, well, it's sort of beginning to get dark.
10,000. Era namba.
Inaonekana kana kwamba giza
0729 07.
That's sort of like the night that Nicodemus came to Jesus.
Na ilikuwa ni jioni ambayo inafanana ambapo Nikodemo alimwendea Yesu.
Nicodemus was a Pharisee,
Nikodemo alikuwa ni Mfarisayo.
and he wanted to find out some things about what was happening with Jesus.
Naye alipenda kujua baadhi ya mambo ambayo yanatukia katika maisha ya Yesu.
Nende 10,000 kweli. Ah, Now, because I'm breaking into the middle of a passage, Esiende mundu wefamba likhongo.
Kwa sababu ninaingia katikati ya fungu,
you can always go back yourself
kwa kawaida ni vema uweze kurejelea mwenyewe kibinafsi
and read the whole story.